Wasomi wa vyuo vikuu waliovalia nguo zenye rangi ya kijani katika kile kinachoonekana kama mwamko wa vijana, hususan wasichana katika masuala ya siasa na uongozi. Tafsiri ya neno kiongozi inatolewa.
Kwa hiyo kama utafata maadili na kuwa mtu mkakamavu na sio wa kuyumbayumba, basi malengo yako yanaweza kufika. Usiwe mtu wa kubabaika babaika.
Uchaguzi ulioko hapa mbele yetu, kuna nafasi nyingi chama chetu cha Mapinduzi ambacho kimeprovide kwa wanawake. Zipo nafasi za kugombea ubunge viti maalum, udiwani viti maalum, watu wathubutu waende wakachukue fomu wakagombee.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ni mlezi wa vijana hawa na hapa anatoa rai kwa wasichana hawa chipukizi.
Kwa kila mmoja wetu pale alipo, aliye usoni wako mwambie nenda kajiandikishe, aliye mbali mpigie simu, kumbushaneni watu wakajiandikishe, kwa sababu uchaguzi, ndugu zangu, ni namba ndani ya daftari. Tukijiandikisha kwa wingi ndani ya daftari, tunajua wanachama wa CCM wamejiandikisha kwenye daftari, na wakati wa kupiga kura ni kuhimizana, twendeni tukapige kura.
Sifa za kiongozi anayetakiwa kuongoza zinatajwa.
Uongozi ni kuwa na uwezo wa kuwashawishi watu ili waweze kufanya kitu au kufikia lengo fulani la kikundi kwa hiari yao wenyewe pasipo kushurutishwa.
Mkuu wa wilaya ya Ubungo, mwenyeji katika kongamano hili, anatoa ujumbe kwa vijana.
Tutumie mitandao ya kijamii na sisi katika kuhakikisha kwamba tunajibu upotoshwaji ambao unafanyika katika mitandao ya kijamii ambayo inapotosha kwa kiwango kikubwa wakati mwingine.
50 kwa 50. Hii ni kauli iliyokuwa ikililiwa na wanawake wengi katika ngazi mbalimbali za uongozi. Lakini kauli hii haiwezi kutimia iwapo mwanamke huyu hataweza kuwepo katika daftari la kudumu la wapiga kura ambalo linahitimishwa siku 3 zijazo. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Levina Kateule wa TBC.